بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Shawwal mwaka 1447، katika darsa ya kitabu Aqida at-Tauhid العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao kilichopita albabu alawwal madkhalun lidirasati alaqida, na huko tulisoma maana alaqida, kisha masadir alaqida as-sahiha, kisha al-inhirafu an alaqidati wa subul tawaqihi. Biidhnillah ta'ala kuanzia kikao cha leo tutaanza albabu thani, mlango wa pili, fi bayani maana at-tauhid wa anwa'ihi, katika kubainisha maana ya tauhid na aina za tauhid. Mwanzo kabisa katika utangulizi, qala at-tauhid huwa i'tiqadu tafarrud Allah bil khalqi wat-tadbiri وإخلاص العبادة له وترك عبادة ما سواه وإثبات ما له من الأسماء الحسنى والصفات العليا وتنزيهه عن النقص والعيب. فهو بهذا التعريف يشمل أنواع التوحيد الثلاثة. تعريف التوحيد aliyotaja hapa الإمام الفوزان حفظه الله تعالى ndio taarif inayokusanya vigawanyo vyote vitatu vya tauhid. Akasema at-tauhid kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukisema tauhid, at-tauhid sio jina la Allah. At-tauhid ni sisi viumbe wa Allah tunavyompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana tutakikana tumpwekeshe vipi Allah subhanahu wa ta'ala. Kasema huwa i'tiqadu tafarrudi Allah bil khalqi wat tadbir. Jambo la kwanza ni kuitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye muumba na ndiye anayedabir na kupanga mambo yote katika huu ulimwengu, wala hakuna yeyote mwingine. Na hii yaingia katika taarifu ya Tawheed Ar-Rububiyyah, kuwa Allah ndiye muumba na ndiye mfalme anayetasarraf katika huu ulimwengu anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Wa ikhlasu al-ibadati lahu, na kumtakasia yeye peke yake ibada. Wa tarku ibadati ma siwahu, na kuacha kuabudu vyote visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tushaitakidi kuwa yeye peke yake ndiye muumba, yeye peke yake ndiye anayedabir na kupeleka huu ulimwengu. Kwa hivyo basi ni yeye peke yake ndiye anastahili kupelekewa ibada, na tuache vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa pameingia tauhid al-uluhiyya au tauhid al-ibada, kumpokesha Allah katika ibada. Wa ithbatu ma lahu min al-asma'i al-husna, na kumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala yale yaliyokuwa yake katika majina mazuri, wa sifati al-ulya, na sifa tukufu zilizokuwa bora kabisa. Watanzihuhu 'anil naqsi wal 'aibi, na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mapungufu ya aina yoyote na aibu ya aina yoyote.
Allah ametakasika na hayo yote. Hii taarifu nafikiri imefahamika kwa maelezo haya tuliyoeleza kwa kifupi. Sheikh asema fahuwa bihadha at-ta'rif yashmalu anwa' at-tauhid ath-thalatha. Kwa taarifu hii tuliyoeleza hapa ya kusanya aina zote tatu za tauhid. Kwa hiyo hizi aina za tauhid ni kuwa sisi ndio tunaompokesha Allah subhanahu wa ta'ala, wala haimaanishi kuwa vigawanyo vya tauhid umemgawanya Allah, la, sababu Allah haitwi tauhid. Sisi tunasema vigawanyo vya tauhid, hatukusema vigawanyo vya Allah, iyadhan billah. Na pamoja kuwa tueleza kila siku kuwa hapa tunasema vigawanyo vya tauhid, lakini mara nyingi utawakuta ahlul batil kama vile al-khurafiyun huwasingizia ahlus sunna kuwa wao wamgawanya Allah subhanahu wa ta'ala kwa vigawanyo vitatu. Na jana nilisoma faida hapa na leo pia nitaisoma, niwasaidie pia makhurafi katika zile rudud wanazozifanya kwa wale wanaoita mawahabi, pia katika listi waongeze hawa. Katika kitabu Bidayatul Ma'arif al-Ilahiyya ambacho ni cha Mashia, Mashia wasema kuhusu tauhid, falyu'lam awalan anna at-tauhid yanqasimu ila sab'ati aqsam. Msikia Mashia wasema wao tauhid imegawanyika mara saba. Ama Mashia mshasikia hata siku moja makhurafi kashambulia? Siku moja tu kasikia makhurafi wameweka maneno washambulia Mashia, sema watu waovu sana, wamemgawanya Allah mara saba. Na sisi pia hatusemi na vile tunavyowachukia Mashia, hatusemi walivyosema hivi wanamgawanya Allah mara saba, pamoja na kuwa ni makosa hii, lakini hawakusema hivyo, bali wao wasema at-tauhid adh-dhati, kisha na taarifu zao, taarifat zao, at-tauhid as-sifati, at-tauhid al-af'ali, at-tauhid at-tashri'i, at-tauhid al-ibadi wal-ita'i, at-tauhid al-isti'ani, at-tauhid al-hubbi. Hivi vigawanyo visaba vya tauhidi kwa Mashia, na wana maelezo yao, vigawanyo saba. Sasa nauliza jamani, ama hamuwaoni hao Mashia na vigawanyo vyao hivi vya kijahil? Lakini na wao pia wamo. Na sijaingia kwa Ashaira. Ashaira pia wagawanya tauhid. Tauhid imegawanyika vigawanyo vinne, vingine kadha, wataja pia wao. Wala hata siku moja hawataji wala hawagusii hilo, lakini ni jambo ambalo lipo. Sasa maelezo ya hawa mnaowaita nyinyi mawahabi, sababu katika akili zao wao wadhania kuwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ndiye mtu wa kwanza aliyekuja akasema tauhidi yagawanyika vigawanyo vitatu, na si kweli. Na mara nyingi wakumbusha wanafunzi, kuna kitabu kizuri sana, si kikubwa, kama wewe ni mwanafunzi kitabu chapatikana hata kwa PDF kwenye, ukiingia kwenye Google, Al-Qawl as-Sadid fi ar-Radd ala man ankara taqsim at-tauhid للشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر. Kitabu kizuri sana, amenukuu nuqulat kutoka kwa salaf huko nyuma, wanaovyuoni wote waliotaja vigawanyo vitatu vya tauhid, mpaka kwa aima, mpaka kwa Imam Abu Hanifa rahimahullah ta'ala na kabla yake, baada ya kutaja adilla katika Quran na Sunna. Sasa mara nyingi utawasikia makhurafi wakisema kuwa sisi tunataka aya inayosema wayanqasimu at-tauhid la thalathati aqsam. Sema kwa tatabbu wal istiqra, kwa kutizama aya za Quran na hadithi za Mtume sallam, wanawavyuoni wakaelewa pale kuwa tauhid imegawanyika vigawanyo vitatu. Wa illa, ikiwa si hivyo, pia Waweza kuulizwa wewe, hebu toa aya inayosema hii ni nguzo ya swala au nguzo za swala ziko kadha, na wajibatu sala ni kadha, na sunna sala ni kadha. Hizi zote wanaoviona wamesoma, wakatizama adilla, wakafahamu kuwa hapa hii ni wajib, hapa hii ni nguzo, na hapa hii ni mustahab. Kadhalika ukitizama kwa mfano katika shurut za la ilaha illa Allah, utakuta kuwa wanaoviona wameangalia hadithi za Mtume sallam, haikutajwa kuwa masharti ya la ilaha illa Allah ni 1, 2, 3, 4. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema man qala la ilaha illa Allah mukhlisan min qalbi, maana yake lazima ukisema la ilaha illa Allah uwe na nini? Na ikhlas. Kadhalika ukiangalia kwa mfano illa man shahida bilhaqqi wa hum ya'lamun, katika aya sura Zukhruf, ila hapa kuna sharti la nini? La ilmu. Kwa wakakusanya masharti kulingana na kufuatiliza hizi adilla za Quran na Sunna, mpaka wakatuletea haya ndiyo masharti ya la ilaha illa Allah. Kadhalika katika swala, shurutu sala, hakuna mahali Mtume sana anasema shurutu sala kadha wa kadha wa kadha, la, hajasema hivyo. Lakini wanaovioni kwa kufuatilia wakajua kuwa kumbe tahara ni katika shurutu sala, kumbe kadha ni katika shurutu sala, wakayataja ile masharti kwa idadi yake kulingana na vile walivyofanya at-tatabbu' wal-istiqra. Kwa ni jambo ambalo lipo la kielimu laeleweka, lakini ikiwa wataka ufahamu wako wewe ambao ni duni kabisa, ufahamu huo hakuna kwa wanaovyuoni. Nafikiri ikiwa nizungumza hivi nitakuwa mmeeleweka, ingawa naeleza nikieleza naeleza nikieleza, na nikimaliza kueleza kuna jamaa watatoa clip ya kama masaa mawili, hakuna tauhidi tatu, hakuna tauhidi tatu. Twasema kwa lugha nyepesi, Allah ndiye muumba, hana mshirika na yeye, na yeye ndiye anayepeleka ulimwengu, hana mshirika naye. Wakubali? Ukisema ndiyo, hiyo ndio tauhid rububia. Kwa wewe waikubali wewe. Allah peke yake ndiye anastahili kupelekewa ibada pasi na yoyote mwingine, na hafai yoyote kupelekewa ibada asiyekuwa Allah. Wakubali? Haina kubali. Ndio hiyo tauhidul ibada. Na Allah ana majina mazuri na sifa njema, sifa nzuri. Wakubali hilo? Haina kubali. Si Qur'ani yasema lillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, lahu al-asmaul husna. Wakubali na kubali. Ndio tauhid asma sifa. Sasa wakata nini? Ndio hiyo hiyo tu. Yani nikizungumza kwa lugha hii ya usahali nafikiri itakuwa imeeleweka. Ni jambo liko wazi. Lakini sasa ikiwa wewe bora upinge tu, kuna watu kwetu bora yeye apinge tu, asikilizi makini akaelewa. Usipinge kitu, waweza kuwa wapinga dini yako, kwa sababu ukisema hakuna tauhidi hizi tatu, basi wewe hujamwamini Allah. Sababu si tuseme wamwamini Allah kuwa ndiye muumba peke yake na mshirika naye, ndio tauhid rububia hiyo basi. Usema hakuna hiyo, basi wewe utakuwa ushindana na Firauni. Maana ni vitu vya kawaida tu hivyo, vieleweka tu wazi. Wewe uamini kuwa Allah ndiye anastahili kuabudiwa peke yake pasi na yote mwingine. Naam. Sasa sema kwa nini wasema hakuna? Ni jambo la kawaida tu, laeleweka, liko wazi. Sema tu labda mmetatizika kwa sababu waliozungumza ni watu mnaowachukia, wanaowaambia ukweli, wanaowaambia hii ni sunna na hii ni bid'a, hii ni tauhid na hii ni shirk. Hapo ndio mnapokimbia, lakini ni jambo liko wazi. Sasa tuje katika tafsiri. Sheikh hapa akataja al-fasl al-awwal, akaizungumzia fi bayani maana tauhid ar-rububiyyah wa fitriyatihi wa iqrar al-mushrikeen bihi. Kwa hapa ataizungumzia tauhid ar-rububiyyah. الفصل الثاني في بيان مفهوم كلمة الرب في Quran والسنة وتصورات الأمم الضالة في باب الربوبية والرد عليها. Bado azungumzia kalima ya Rabb katika Quran na Sunna. Fasl inayofuata fi bayani khudu'i al-kauni fi al-inqiyadi wat-ta'ati lillah. Kisha fi bayani manhaj al-Quran fi ithbati wahdaniyati Allah fi al-khalqi war-rizqi wa ghairi dhalika.
الفصل الخامس في بيان استلزام توحيد الربوبية لتوحيد الألوهية. Kwa hivyo hapa kuzungumziwa tauhid ar-rububiyya tu kwa fusul hizi alizozitaja Sheikh Al-Fauzan kwa ukina kabisa, mpaka utakapotoka hapa biidhnillah taala umeielewa hii tauhid ar-rububiyya, kisha ndio enda kule mbele aeleze nyingine. Leo tutaanza na al-fasl al-awwal fi bayani maana tauhid ar-rububiyyah wa iqrar al-mushrikin bihi, katika kubainisha maana ya tauhid ar-rububiyya na kuwa hata washirikina aliyotumilizwa kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa waelewa kuwa Allah peke yake subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahiki kupelekewa ule ulezi, kuwa yeye ndiye muumba peke yake, anamshirika na yeye katika hilo. Na tukisema hivi hatumaanishi kuwa walikuwa wakiamini tauhid ar-rububiyya kwa kila upande, bali imetokea kwa baadhi ya washirikina kufanya shirki katika sehemu katika hiyo tauhid ar-rububiyya, kama baadhi yao kuitakidi kuwa yale masanamu yao yaweza kumpata mtu kwa madhara ama manufaa. In naqulu illa ataraka ba'dhu alihatina bisu. Katika umma uliopita kumwambia mtume wao kuwa miungu yetu yamekupata wewe kwa jambo baya. Kwa yaweza kutokea hivyo, lakini asli ya tauhid rububia wanayo. Sasa hapa ndio jamaa utatizika wakasema, hivi makureshi walikuwa na tauhidi pia? La, lakini tauhidi ni wanadamu wote wameumbwa nayo. Kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kila mwanadamu anayezaliwa, akizaliwa tu, kullu mauludin yuladu ala alfitra, azaliwa. Haya maneno ya Mtume sallam, si yangu mimi wala wewe. Yuladu ala alfitra. Na fitra wanaoviona mefasiri nini? Wacha kuwa rububia, fitra ni alislam. Na ndio pale akasema Mtume, fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi, na katika au yusharikanihi, lakini akasema au yuslimanihi. Sababu asli yake ni alfitra. Azaliwa mtu anapozaliwa katika Uislamu ala alfitra. Kwa lau kama watu watawachwa katika fitra yao, hakuna mtu yoyote atawalisha fikra mbovu, wallahi watabakia katika ile fitra ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba nayo. Wajua kuwa wanamuumba aliyewaumba. Hili ni jambo ambalo mwanadamu ameumbwa nalo, na ndio utaona katika upande huu Makureish walikuwa hawana matatizo nayo. At-tauhid maana bimaanahu al-am, tukizungumzia tauhid kwa maana yake inayoenea, huwa i'tiqadu tafarrud Allah ta'ala birrububiyyah, ni kuitakidi kuwa Allah peke yake subhanahu wa ta'ala ndiye anayesifika na ar-rububiyya, ulezi na utenda kazi. Maana yeye ndiye muumba, yeye ndiye anayehuisha, ndiye anayefisha, ndiye anayedabbiru ulimwengu huu na kupeleka kila kitu. Wa ikhlasu al-ibadati lahu, kumtakasia yeye ibada. Wa ithbatu ma lahu min al-asma'i was-sifat. Hii ni kwa maana am, bimaana ingia vigawanyo vingapi? Vitatu vyote vya tauhid. Fahuwa thalathatu anwa', kwa tauhid iko kwa namna aina tatu: tauhid ar-rububiyyah wa tauhid al-uluhiyyah wa tauhid al-asma' was-sifat. Mimi ningefurahi angelikuwa anayepinga hivi ataeleza moja baada nyingine. Hawa aseme hivi hivi, hawa tauhid ar-rububiyyah wamaanisha, kisha soma maneno wanaovioni, umeelewa sijui, wamaanisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yarhamkallah, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye muumba, ndiye anayehuisha, ndiye anayefisha, ndiye anayetoa riziki. Kiufupi ndiye anayefanya yote katika huu ulimwengu na kuupeleka ulimwengu. Hivi ndivyo hawa tunaowaita mawahabi wasema, na hili makosa, sababu Allah kuumba peke yake, kuna na mawali pia waumba. Semeni hivyo, kisha muangalie Waislamu watawaambia.
Ukitaja tauhidul uluhiyya sema hao wamaanisha kuwa Allah peke yake ndiye anastahili kupelekewa ibada pasi na yote mwingine, na makosa sababu tuna na maiti zetu kutaka tuwaombe, tupeleke peleke vichinjo vyetu kwa maiti, tukachinje kwenye makaburi kule. Kwa mawahabi makosa, haifai kupelekewa Allah peke yake ibada. Semeni hivyo ndio alafu tutajua makosa, si mmeelewa? Alafu mseme na wao wasema Allah ana majina mazuri na sifa nzuri, na sisi tusema hakuna Allah majina yote si mazuri, kuna mengine si mazuri. Kisha mumpe majina sio kwa mazuri, kisha muone kama watu watawasikiliza. Mimi naomba mmoja atokee aseme hivi wazi, kwa maana hawazungumzi ukweli. Sijui kwa nini, wallahi sijui kwa nini. Yani mtu akishaingia kwenye bid'a anakuwa muongo kweli kweli, anakuwa muongo sana, hawi mkweli. Wajua katika da'wa yako kuwa mkweli, kwa sababu haya maneno ninayozungumza mimi hakuna mtu yoyote katika Uislamu aweza kuyakataa. Ukieleza maana ya tauhid kumbe ni hii, hakuna Muislamu ambaye ana akili yake amwamini Mola wake atayakataa. Yako wazi tu. Lakini nyinyi waumini, wale waumini wanaokuja chini yenu hamuambii ukweli. Na mnaporudi mwarudi kwa jumla jumla ambao makosa. Msizungumze uongo. Zungumza tu ule ukweli, kisha mwache yule mtu akisikiliza pale atakuangalia maalim hapa naona kama kidogo wewe ndio unteleza ama umpata. Lakini mzungumze yule mtu kwa ule ukweli, ansema hivi na yeye yuwasema yuamaanisha hivi. Kwa sisi tuona hii maana anayoileta ni ya makosa, kisha wewe ulete maana ya sawa. Lakini kufanya jumla jumla bwana, alafu kuwadanganya watu bwana, wamemgawanya Allah mara tatu, na wewe wajua katika nafsi yako kuwa ni muongo. Hadha fujurun fil khusuma, hii ni sifa ya wanafiq. Wa idha khasama fajar, si sifa ya Muislamu. Hii ni fujur fil khusuma, msema uongo bwana, si kweli. Mwatusingizia jambo ambalo hatujalisema sisi. Mtu asema tauhidi imegawanyika vigawanyo vitatu, asema hawa wasema Allah amegawanyika vigawanyo vitatu, si kweli, mwatusingizia uongo. Na kumbukeni kesho kuna hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mutaulizwa kwa yale mnaoyasema ya uongo. Kwa msiseme uongo katika jambo ambalo liko wazi. Unasema akitokea mtu akawaambia wale waumini wake, wale waumini wanaokuja pale msikitini, akawaambia kuwa hawa wakisema tauhid vigawanyo vitatu wamaanisha hivi na hivi na hivi, hakuna mtu atakataa. So ni kweli. Kwani kuna mtu yupinga kuwa Allah peke yake ndiye muumba, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha? Nani anaipinga hiyo? Hiyo sawa. Kuna mtu kweli yuwapinga kuwa Allah ndiye anastahili kupelekewa ibada peke yake, na Allah ana majina mazuri na sifa nzuri? Hakuna mtu yakataa jambo kama hili. Basi ndio vigawanyo vya tauhidi. Hakuna jambo kubwa, ni sahali sana. Kwa msiseme uongo na kuwasingizia watu itikadi ambayo hawanayo. Haya, qala wa kullu naw'in lahu ma'nan la budda min bayanihi, na kila aina ina maana yake, lazima tutabainisha. Walillahi alhamdu wal minna, ulama wetu hawakupunguza katika hilo, magasaru, jazahumullahu khairan. Qala liyatahaddada alfarq baina hadhihi alanwa', ili iweze kuonekana wazi tofauti baina aina hizi tatu. Na ya kwanza kabisa atakayoanza nayo na kuizungumza kwa kina, Tawheed Ar-Rububiyyah. Qala fa tawheed ar-rububiyyah huwa ifradu Allah ta'ala bi af'alihi. Tawheed ar-rububiyyah ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo vyake, bi an yu'taqada annahu wahdahu al-khaliq li jami'i al-makhluqat. Watu waitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye muumba wa viumbe vyote. Kisha akatoa dalili, Allahu khaliqu kulli shay, Allah ndiye muumba wa viumbe vyote. Hakuna kiumbe kiweza kusema kuwa kimeumbwa na asiyekuwa Allah. Viumbe vyote aliyeviumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Naenda taratibu kwa sababu tulizungumza kuwa hiki kitabu iwe ni kama mfano wa introduction Na funguo kwa yule anayetaka kusoma aqida ya sunnah wal jamaa na tauhid. Kuna kizungumza hivi nafikiri naeleweka ninachokizungumza. Qala wa annahu ar-raziqu li jami'i ad-dawabi wal adamiyyin wa ghayrihim, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye mtoa riziki anayewaruzuku viumbe wote, wanyama wote na wanadamu wote na wengineo katika viumbe. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna mnyama yoyote katika hii ardhi isipokuwa riziki yake kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu malikul mulk, na yeye ndiye anayemiliki ufalme wote. Walmudabbiru lishu'uni alalami kullihi, na yeye ndiye anayedabbir na kupeleka mambo ya ulimwengu yote, ndiyo anayekadiria mambo yote yanayotokea katika ulimwengu. Yuwalli wa ya'zilu, humfanya akawa kiongozi yule anayemtaka na humpokonya uongozi anayemtaka. Na ukiwa na itikadi ya Ahlus Sunna katika hili, huwa hutatiziki wewe, huwezi kutatizika hata katika masala ya uongozi. Unaona? Katika masala ya uongozi hutatiziki, waelewa kuwa anayetuwekea viongozi nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi tumuombe yeye atupe wale walio na kheri, an yuwalli alaina khiyarana, atupe wale walio na kheri juu yetu. Sasa ukiwa khurafi khurafi utaki kuyaamini haya, ndio pale mwadanganyana, twendeni bwana tukamngoe yule, safari hii tumpigia kura fulani, mjaze yale madude, mkishamaliza yaletwa mengine, yabadilishwa, mwaekiwa yule yule. Si nyinyi mwajifanya wevi, mwaekiwa mwivi juu yenu. Si nyinyi madhalim, mwaekiwa dhalim juu yenu. Kwani wangapi ambao walipigiwa kura nyingi kisha kuwa viongozi? Kwani hamia juu nyinyi na mwaishi katika nchi ambazo zapelekwa na kufuru ya demokrasia. Lakini mwayaona wakuta lori hapo limekamatwa na raia, lishajazwa bana, hata mkalikamata kuna lingine lapita kwa nyuma. Atapita yule ambaye Allah yuwataka awatoe roho kwa sababu ya uovu wenu. Mkiwa nyinyi waovu, atapita yule yule ambaye Mola wenu atawaadhibu kupitia naye. Na ndio salafu walikuwa wakimuona Hajjaj na yale anayofanya, wasema hii ni iqab min Allah. Na hii haimaanishi kuwa basi watu hawafanyi chochote. Nasema hizi zingine ni asbab tu, lakini anayeweka kiongozi nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili mmelizungumza katika mihadhara, mmelizungumza katika durus mara nyingi, sitaki kurefusha ndani yake, lakini chukulia mfano, waweza kujiuliza na Firaun. Firaun kawekwa juu ya watu wake kwa nini? Allah ametaja sababu, fastakhaffa qaumahu faata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Kwa vile walivyokuwa watu wa Firaun ni waovu, Allah akawasalitishia juu yao Firaun, akawekea Firaun juu yao. Sasa sijui kwa nini watu washangaa kuwa Wamarekani mbona marais wao wanafiki wanafiki, waovu, majambazi. Kwani kule chini kuna nani? Kuna majambazi, basi utawekewa jambazi juu yao. Waqis ala dhalika baqiyat albuldan. Angalia bwana, viongozi wa nchi za Khaliji kule wana maendeleo, wana nini, si watu wakarimu? Basi wekewa mkarimu juu yao. Mpaka weweza kushangaa kuweza kuwa na kijishimo kwenye barabara wapita miaka nenda miaka rudi, kishimo kiko vile vile, waingia huyu akitoka yule, kishimo kile kile. Kumbe na wewe kule nyumbani pia mambo ni hayo hayo, miaka nenda miaka rudi, wanawe kule kuna kitu wataka wewe hivyo hivyo. Wewe unavyofanya ndio Allah yakuletea juu yako yule vile vile mlivyo nyinyi. Kuna watu mle sokoni kule kazi yao kuwaibia watu katika mizani tu. Wevi waweza kuuziwa hizi kilo 5, ikiwa na mashine ya kupima nyumbani ukienda kilo 4.5, na ulipima ukaziona 5, ikuaje hii? Sasa wale waizi wa sokoni kule ndio watuletea viongozi waovu, viongozi wevi. Kwa hivyo unavonyosha kidole kwa kiongozi hivi, kuna vingine vyote vya kuelekea wewe.
Mwanzo jiangalie wewe, sio? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu wenyewe wabadilike. Kwani yule kiongozi nani? Si mmoja wetu tu, alikuwa na sisi kisha tukamchagua awe kiongozi wetu, lakini alikuwa mwenzetu. Allah akamjalia kuwa juu yetu. Kwa hivyo zile tabia zetu zile za dhihiri katika sura yule kiongozi, zile tabia zetu. Kwa mfano, kulianguka ndege, kuna mji hapa Kenya kulianguka ndege ikaibiwa mpaka ile black box. Ile black box ambayo ina siri ya ile ndege, kwa nini imeanguka na nini, usema huwa hifadhi ile siri imewekwa kwa ajili ya hiyo, pia imeibiwa. Hebu waulize ile black box utaifanya betri ya nyumba itakufaa nini? Alafu ndege iliyoanguka sasa ni ya kijeshi, sio wanajeshi gani? Wacha mtaani watu wabwe fimbo. Ndio wasema katika watu 10 wa Kenya, sifanyi exaggeration wallahi, mimi nimesikiliza wazungumza wale wafanya ihsaiyat, katika watu 10 wa Kenya ikiwa kumetokea ajali, watarajia mmoja asaidie, waweza kuwa wote 10 wa kuibia badala ya kusaidia. Na wewe hujapatikana na hili, lakini kuna sehemu wewe ukisafiri gari yako ikipata ajali, hata ukawa mzima, utawakuta watu badala ya kuja kukusaidia wewe, kitu cha kwanza waje kukupora, wahakikisha kuwa wamekuibia kila kitu, hayo mengine baadaye. Mara ngapi magari ambayo yamebeba bidhaa, tuseme mafuta, yakianguka, badala ya watu kusaidia, kitu cha kwanza wanafanya nini? Wabeba mageleni. Auliza huko gari iliyoanguka ni ipi? Ya petroli, mageleni, enda kujiua huko. Kisha aja mmoja hasidi, mwizi alafu hasidi, jamaa beba sana, avuta sigara, akitupa hivi waflia mbali wale jamaa. Kisha tokea tokea. Kuna wakati mmoja lilipenduka gari, mshaona ile magari yanayobeba yale mabati yalokunjwa, yale mabati yamekunjwa tahta dhaght shadid, kwa presha kubwa yamekunjwa, na hayafungulii isipokuwa na mashini yale. Yani lau kama yatakatika yale, namna yanavoruka yakatakata watu yale. Sasa limeanguka lori limebeba, na wewe utaona lori kubwa limebeba moja tu, ile roli ile yaenda, wewe wafikiria wajinga wale jamaa. Wakaenda wakakata ile ukanda unaozuia. Shekhe, watu walikatika katika viungo hapo, kulikatika katika watu vichwa. Kisha zile familia zikaenda, tunadai kampuni yao, kwa sababu waambiwa mmekuja kutafuta nini? Mlivyoona gari limpenduka mlikuwa mnataka nini hapa? Kazi yako wewe ni traffic police, ulikuwa utafuta nini hapa? Ama ulikuwa ufanya usabasi? Ulijua mwenyewe. Lakini ninachotaka kuwaambia kuwa mwanzo sisi wenyewe si wa kweli, hata tuwekewe wa kweli juu yetu. Hilo nilikuwa nazungumzia tu hapa, yuwalli wa ya'zilu. Allah ndiye anayemweka anayemtaka na humtoa anayemtaka katika uongozi, na hii ni katika tauhidur rububiyyah. Sisi tuamini hivyo. Kwa tukitaka mabadiliko tubadilike sisi, tubadilike kikweli, na wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatuletea walio na kheri na sisi juu yetu, au wale wale walioko Allah atawabadilisha. Lakini mwanzo sisi tubadilike. Wayu'izzu wa yudhillu, Allah humpa izza anayemtaka akaheshimika akawa mtukufu, na mwingine akamdhalilisha. Alqadiru ala kulli shay, mweza juu ya kila kitu subhanahu wa ta'ala. Yusarrifu al-layla wan-nahar, ndiye anayesarifu na kuupeleka usiku na mchana. Wayuhyi wa yumit, na Allah huisha na kufisha. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Na hii aya ni ya maelezo tuliyoeleza. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab. Yote tauhid ar-rububiyyah, kwa wazi kabisa. قال وقد نفى الله سبحانه أن يكون له شريك في الملك أو معين.
Na Allah subhanahu wa ta'ala amekanusha na kukataa kabisa kuwa anamshirika na yeye katika ufalme wake au hata msaidizi pia. Hakuna anayemsaidia Allah katika yale anayoyapeleka katika huu ulimwengu. Kama nafa subhanahu an yakuna lahu sharikun fil khalqi warrizq, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amekanusha kuwa na mshirika katika kuumba na katika kutoa riziki. Qala ta'ala hadha khalqullah, baada ya kutaja viumbe vyake vya ajabu alivyoviumba, kisha akasema hivi vyote hivi ni viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala aliyeviumba mwenyewe. Faaruni madha khalaqa alladhina min duni, hebu nionyesheni wasiokuwa yeye wameumba nini. Tuonyesheni wameumba nini. Wewe angalia mbingu tu hizi, khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawnaha, hakuna nguzo maana zinazuia hizi mbingu, wazi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba hii ardhi, akajalia majabali kuwa ni vigingi, kaumba mito, kaumba bahari na viumbe vilivyoko ndani yake, na hivi viumbe vyenyewe ukivisoma vina mambo ya ajabu kabisa ndani yake, mambo ya ajabu kabisa. Wewe angalia mnyama mkubwa kabisa duniani ni mnyama gani? Mnyama mkubwa kabisa nasema duniani. Ha? Na? Sisikii. Ngamia. Wewe uko wapi bwana Abu Muhammad? Wewe ishi Afrika kweli wewe? Acha mambo yako bwana. Nyangumi. Nyangumi mmoja waingia ndovu ngapi? Wallahi nilikuwa na ihsaiyat hapa, sijui nimeziweka wapi. Lakini yule nyangumi mmoja nafikiria kama sikukosea waingia zaidi ya ndovu 20, lile jikubwa kabisa. Sasa wewe fikiria kama huyu angeumbwa nchi kavu tungekaa sisi hapa? Hebu ushajiuliza siku moja? Yani kama kwa mfano wewe fikiria wewe ndovu ushamona. Ndo shida ya Afrika, sisi tuko hapa tuona kwenye TV tu kuna ndovu, kuna simba, hatuendi kuangalia, na wako hapa hapo ubavuni tu. Mpaka siku mkwenda kule umvamia ndo kumbe ndovu yuko hivi. Ndo huyo huyo. Wewe waona kwenye picha tu. Kisha kutoka nje sisi Kenya tuna wanyama, wewe mwenyewe hujawaona. Sasa lile jindovu lile likiwa kubwa namna ile, sijui lina tani kama ngapi. Kisha yule waja kuambiwa kuwa kuna mnyama baharini, hawa unganisha kama 30 mfano, ndio mmoja. Alafu angelikuwa yuwatembea vipi katika nchi kavu? Angepata tabu kutembea. Lakini Allah akamuumba baharini, yuwaishi vizuri kabisa. Sasa nenda kasome faida zake mnyama kuwa kule baharini. Sijakwambia yuwala tani ngapi kwa siku, na kila siku yuwala, kila masaa 24 zile tani zake anazokula hakosi riziki yake. Waja wewe wa robo kilo wapiga kelele kweli kweli. Kuna mnyama hana akili, hana akili wala kufanya chochote. Allah amemuumba yuko baharini, kwa siku waambie huyu wala tani 3 mfano, na wallahi kila siku yuwala na riziki yake kamili. Haje wewe ungeambiwa kwa siku wala kilo 10, wewe ungeshikwa na wazimu. Wala robo kilo asema oh, tabu tabu gani robo kilo wewe? Ukila robo kilo kwa siku moja mwanzo ukikinai tukasema basi mpaka kesho pia waweza kuishi. Mbasi tu wapenda kula robo kilo mara 3. Haya tuseme wala kilo 1 kwa siku. Kuna mnyama huko yuwala tani kadhaa na yuwashiba, yuwala vizuri na yuwaishi kila siku yuwala, afungua domo lake, akilifunga hivi ashakula tani zake, huyo enda zake. Kush Allah shampa riziki yake. Hakuna mnyama katika hii ardhi isipokuwa riziki yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo utakuja kuona anayeitakidi hii tauhid ar-rububiyyah moyo wake upata utulivu kabisa, utulivu kabisa katika upande huu kwa Allah ndiye ar-Razzaq, anatoa riziki. Sasa namwangalia huyu kiumbe kisha hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni, hebu tuonyesheni kuna mwingine ameumba kama viumbe kama hivi. Kisha iwaje yotokea mtu jifanye akili yake kubwa asema hakuna muumba. Vinkujaje vitu? Na hawa watu bwana wamechezea watu akili siku nyingi sana.
Na mimi naweza kusemea pia mashule haya yachangia katika jambo hili. Eti kule shule waambiwa asili ya mwanadamu nyani, kima yule. Lakini huambiwi asili ya nzi wala parare wala fisi wala simba. Tukiuliza maswali yao mtajibu nini? Wewe usituambie asili ya mwanadamu, tushaielewa sasa. Wewe tushajua babu yako nyani wewe. Wewe unasema hivyo wewe. Sisi baba yetu ni Adam alayhi salatu wassalam na mama yetu ni Hawa. Wewe unayesema kuwa asili ya mwanadamu nkima, waachana na mwanadamu, kitu kikubwa sana hiki. Sisi tukuuliza nzi asili yake ni nani? Tuwaja kwenye wadudu mwanzo peke yake. Tukutajie mdudu mmoja baada ya mwingine. Wamjua ile jual, Kiswahili wamuita dudu mavi yule, asili yake yatoka wapi? Tuambie yule parare yule asili yake yatoka wapi? Una kazi kutueleza. Yenyewe umepata time kubwa sana umetumia katika kutudanganya kwa asili ya mwanadamu mkima. Hatujakuuliza huyo kima wa kwanza aliumbwa vipi. Hatujakuuliza utumbiri wa kwanza alitoka wapi, ama alijiumba mwenyewe. Ndio hapa mbele ataeleza Sheikh. Qala wa qala amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqaha. Wewe waonaje Allah angezuia riziki yake, nani atakayewaruzuku nyinyi? Binadamu bwana wajeuri sana. Lau kama wangekaa wakazingatia, wajeuri tu. Subhana rabbikal halim. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hana haraka na kumwadhibu muovu, hana haraka naye. Yompa muda. Hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Siku akija kimpatiliza haponyoki. Wewe endelea kusema kuwa huna muumba, ni maneno wazungumza twajua kwa mdomo, lakini ndani ya nafsi yako wajua kuwa una muumba. Lakini kwa kibri, wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Ile siku mauti atakapokufikia ile ndio utakuja kutambua. Kama vile wengi katika mulhidin walivyosarih katika mwisho wa maisha yao. Kuna mmoja nimemsahau jina, Mwingereza, huyo ameandika vitabu kuhusu kuwa hakuna muumba. Kisha mwisho wa maisha yake kafika miaka sijui 80 na ngapi, kisha akaandika kitabu kuwa yale yote nilikuwa nazungumza maana si kweli, kuna muumba. Wakasema amepiswa, ashaanza kuwa mwenda wazimu. Na mulhidin wote leo watumia kitabu chake cha kwanza kabla ya kutaraja. Yani yule baba yao mwenyewe mwisho akasema yale maneno alizozungumza yote ni uongo tu, si kweli, kuna muumba. Na kisha kufa sasa. Hakusilimu, lakini akarudi akasema yuko yule aliyetuumba. Na wao watumia vitabu vyake mpaka leo. Kwa hivyo hata anayesema kuwa hakuna ni mdomo tu asema, si ndani ya nafsi yake. Kama a'lana infiradahu birrububiyyati ala jami'i khalqihi, Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza wazi kwa yeye ndiye Mola mlezi wa viumbe vyote, hakuna anayetoka hapa. Faqala alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote ni zake yeye Allah, Mola mlezi wa walimwengu wote.
وقال إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. محل الشاهد تبارك الله رب العالمين. Baada ya kutaja vile alivyoviumba, kwa yeye ndio ameumba mbingu na ardhi katika siku 6, kisha akalingana juu ya arshi yake. Yeye ndiye anayefunika usiku akaleta mchana, mchana akaondoa akaleta usiku, akavidhalilisha viumbe hivi, jua, mwezi, nyota, vyote kwa amri yake. Basi kuumba ni kwake yeye na amri ni yake yeye. Ametakasika Mola mlezi wa ulimwengu wote. وقد فطر الله جميع الخلق على الإقرار بربوبيته، na Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe wake wote wakiri kuwa yeye ndiye Mola mlezi wao. Hatta innal mushrikina alladhina ja'alu lahu sharikan fil ibada yuqirruna bitafarrudi birrububiyyah, hata wale washirikina aliyetumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa wakimshirikisha Allah katika ibada, pia walikuwa wakikiri kuwa Allah peke yake ndiye Mola mlezi, ndiye mtenda wa yote.
Qala ta'ala qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim sayaquluna lillah. Qul afala tattaqun qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamuna sayaquluna lillah qul fa anna tusharun. Kwa hivyo na aya kama hizi ziko nyingi, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Walikuwa wakikubali kuwa Allah ndiye muumba wao, hili jambo walikuwa hawakatai. Hata ushirikina ulitumizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikizungumza washirikina umuman na nikizungumza mmoja mmoja kama Abu Jahal. Abu Jahal alikuwa hasemi kuwa alimuumba mwingine asiyekuwa Allah. Alikuwa asema kuwa ni muumba ni Allah, ili wakubali. Lakini walikuwa wakimshirikisha Allah katika nini? Katika ibada. فهذا التوحيد لم يذهب إلى نقيضه طائفة معروفة من بني آدم. توحيده hawakwenda kinyume chake kikundi kinachojulikana cha wanadamu hawa. Bali alqulubu mafturatun ala aliqrar bihi, bali nyoyo hizi zimeumbwa kukiri hili jambo. Kwa hakuna haja ya kupoteza muda mrefu katika hili, sababu kila mwanadamu alijua. A'zama min kauniha mafturatan ala aliqrar bighayrihi min almawjudat, yani kule kuumba ule moyo ukakiri kuwepo kwa yule muumba na mlezi wake ni zaidi hata kutokamana na vile vitu ambavyo viko wazi aviona. Yani hili jambo liko wazi zaidi kwa mwanadamu katika moyo wake kuliko hata kile anachokiona na macho yake, kwa namna lilivyokuwa wazi kabisa. Na hili halitaki nakwambia mambo makubwa. Wewe mwenyewe ukitoka tu nje, tizama mbingu, tizama jua, mwezi, kwa akili yako timamu, hivi vitu vyote vimekuja tu sutfa. Akili ya nani hiyo? Wakati wewe tukikwambia tu kidude kinkuja sutfa hapa, utakataa. Kidude kidogo tu. Lakini watakutukinisha sisi kwa mbingu na ardhi na bahari na mito na majabali yamekuja tu hivi hivi. Lakini wewe kirikoda hiki kidogo hiki ukiambiwa hiki kimekuja chenyewe mpaka Masjid Aisha chenyewe tu, wewe wakataa. Hakuna mtu amekitengeza hiki, wakataa hiyo. Sasa tukinaisha sisi kuwa jua ile limekuja lenyewe, jua basi, mwezi, nyota, wanadamu wote, wewe pia, hata wewe pia unkuja tu hivi hivi. Wewe unayekula kisha ukishamaliza kula kutoka vitu vingine huko nyinyi, mbona hakutoki kabeji kama unavyoitia hivi? Mbona ndio Allah subhanahu wa ta'ala, falyanzur al-insanu ila ta'amihi, hebu angalia chakula chako tu unachokula, wakiingiza vipi chatoka vipi? Wala we huna habari, wewe wala tu wewe. Tena mulhidin wanakula hawa, ewe wala kweli kweli. Wakienda mahali kuna buffet atengeza kuku kama mbeo yataka kumregesha mzima, mapaja mawili, mbawa mbili, mbavu mbili, wanakula kweli kweli. Kisha kaenda chuoni kule hatoki, abwaga mzigo mzito, kisha haja kutoka sema hakuna Mungu. Wewe wacha mchezo, tutakufungia choo sasa hivi hapa, tuvibane na makufuri, kisha tukwambia haya sasa endelea. Ni watu akili zao ndogo. Lakini angalia dunia leo, kwa kuwa hizi media na nini wazitawala watu kama hawa, utaona waletwa katika picha kuwa ni watu wasomi, ni watu wana akili kubwa, wana sayansi sijui nini, kumbe juhala, ni mijitu mijahil, sufahaul ahlam. Yani hoja zao dhaifu kabisa, hazina maana. Lakini hivyo hivyo wakatolewa picha na nini, na maskini kuna kile maskini kile kijamaa kile kilikuwa kinketi hivi, kile kilevi kile chaitwaje na msao Hawking, sio Hawks, sio nani yule kijana yule, kisha kufa kile kijifia kule, chavaa miwani hivi, yuwabebwa na machea na nini na wheelchair, kikizungumza mkumbuka yule, yeye ndo kiongozi wa mulhidin duniani. Aitwa nani jina lake jamani, mwafanya ha? Steve Hawking, sio nani yule. Alichukuliwa kusudi yule kwa sababu gani? Watu wamuonee huruma, kwa sababu ni mgonjwa, kichwa chake kiko upande. Wajua yule, na kusema kuwa hakuna muumba, eti achukuliwe yule the most intelligent huyu. Huyu mjomba, kuna watu majengo kibao hapa wana akili kuliko yeye. Hamjakuja tu kuangalia. Hiki kijomba hiki ndo kenye akili duniani, kikaketi kikaeneza ilhad katika ulimwengu. Yule amechukuliwa yule akaekwa kama ramzi, kwa sababu watu watamuonea huruma kuwa ni kiwete, shingo yake yenyewe iko upande na nini.
Angeulizwa, angeambiwa hivi, wajua yule aliyeumba kote huku ndiye aliyekufanya wewe uwe juu ya kiti hicho na shingo yako ya upande. Kama hakuna muumba, hebu jiregeshe sawa sawa. Jiregeshwe sawa sawa. Kama hakuna muumba, wewe tembea. Angeambiwa hivyo. Kama radi ya yule mmoja katika wakeze, mmoja katika ulama usalaf, alipokuja mke wa Jahm bin Safwan. Mke wa Jahm bin Safwan ilikuwa meno yake yametoka nje, ni maumbile ya meno yametoka nje hivi mpaka ule mdomo wake umefura hivi. Amuuliza huyu mke wa huyu alim kwa istihza, aya Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, asema man najara al-arsh, seremala gani aliyetengeneza arshi? Amfanye istihza huyu mwanamke. Yule mwanamke akamwambia najarahu alladhi najara asnanaki, ule useremala uliopita kwenye ile arshi ni yule yule ambaye amefanya meno yako yakakutoka hivi. Kama kweli meno yako yaregeshe hivi, umekaa hivyo hivyo ulivyo, yule aliyekuumba wewe ukatoka na meno ya nje ndiye aliyeumba ile arshi unayosikia katika Quran. Kuna watu wafanye istihza na hivi ndivyo wanavyojibu. Huyu angeambiwa hivyo hivyo, angeambiwa yule aliyeumba ulimwengu ndiye aliyekufanya wewe ukawa shingo upande, umekaa juu ya hilo gari huwezi kusimama. Nakwambia nkilevi, kwa sababu ukiangalia mpaka yani aona yuwapitwa, yuwapewa pombe kwa kijiko. Atiliwa pombe, kuna mfanyikazi mmoja mtilia pombe kisha chanywa pombe na kijiko kinketi hivi. Alafu chasikilizwa kikachoro katika picha kuwa ni mtu very intelligent na nini, yani ili kuonyesha kwa nyinyi mnayeamini kuwa kuna muumba ni wajinga, ni primitive people, mwaishi kwenye adghal Afrika huko, yani kwenye majango kule, hamuelewi chochote nyinyi. Hivi ndivyo ilivyo ulimwenguni leo. Wachoro katika sura ni watu werevu, lakini wallahi si wa kweli. Hakuna watu wanaodhihirisha kinyume na kilichokuwa katika nyoyo zao kama hawa watu. Ndio hapa anasema kama qalat ar-rusul fima haka Allahu anhum afillahi shakkun fatir as-samawati wal ard, ay afi uluhiyyati llahi واستحقاق الله للعبادة شك وهو فاطر السماوات وفاطر السماوات والأرض. Hivi kuwa Allah astahiki kuabudiwa kuna shaka wakati yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi? Kuna shaka kuwa Allah ndiye anastahili kuabudiwa peke yake na kuelekezewa ibada peke yake wakati yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi? Wa ashharu man urifa tajahuluhu wa tadhahuruhu biinkari rabb, na yule aliye mashuhuri kabisa aliyejulikana kujifanya hajui, kujifanya hamnazo, yatajahalu, si kuwa hajui, ajifanya hajui na kudhihirisha kuwa yuwakanusha uwepo wa muumba, Firaun. Huyo ndio maarufu kabisa, Firaun. Waqad kana mustayqinan bihi fil batini, yani leo Firaun angeisha angepata wafuasi wengi sana. Hawa sawa jamaa wa huku nchi za kimagharibi ndio itikadi zao wanavyojifanya, lakini yasema waqad kana mustayqinan bihi fil batin, lakini ndani ya nafsi yake alikuwa na yaqini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba wake. Kama qala lahu Musa laqad alimta, wewe wajua bana, wajifanye tu, laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair. Fir'aun alikuwa yajua. وقال تعالى عنه وعن قومه وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. Kwa hivyo walikuwa na yaqini ndani ya nafsi zao, lakini kwa dhulma na kibri. Wakadhalika man yunkiru ar-rabb al-yawma min ash-shuyu'iyyin, na kadhalika wale wanaokanusha uwepo wa muumba leo katika wakomunisti. Inma yunkirunahu fi adh-dhahiri mukabaratan, wao wakanusha uwepo wa Allah kwa dhahir tu, kwa kibri. Wa illa fahum fi al-batini la budda an ya'tarifu annahu ma min mawjudin illa wa lahu mujidun. Wa illa katika nafsi zao wajua hakuna kilichoko isipokuwa kuna yule aliyekifanya kiwepo. Wama min makhluqin illa walahu khaliqun, na hakuna kiumbe isipokuwa kina muumba wake. Wama min atharin illa walahu muathir, na hakuna athari yoyote unaoiona isipokuwa kuna kile kilichosababisha ile athari. Ukiona alama ya nyayo katika sehemu ya jangwa kwenye mchanga au bahari, wajua hapa pamepita jini. Utasema pampita mtu hapa, Ndio maana kuna alama ya nyayo. Na wewe mwenyewe unasema hapa pampita mtu hapa. Pampita mtu unjuaje? Kwa ile athari uliyoiona. Kama alivyosema yule bedui, alba'ra tadullu ala alba'ir. Ukiona kinyesi cha ngamia maana yake kumpita nani? Ngamia hapa. Wal athar yadullu ala almasir, na alama ya nyayo yaonyesha kuwa hapa kumepita mtu. Hivi mbingu zote hizi mbingu unazoziona na jua na mwezi haikuonyeshi wewe kuwa kuna muumba mwenye uwezo mkubwa aliyefanya yote haya mambo ambayo hayahitaji rocket science ili uelewe. Sadi sana. Qala ta'ala am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun. Sahaba Jubair bin Mut'im aliposikia hii aya mara ya kwanza alivyokwenda Madina kwa ajili ya kumlipia fidia jamaa yake, na yeye bado yuko katika shirki, akamsikia Mtume sallam akisoma am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, qala kada qalbi an yatir. Kwa ile raha niliyosikia ile maneno, na bado mushrika, ulikuwa wakaribia moyo wangu kuruka. Na hapo ndio mwanzo awal ma waqara al-iman fi qalbi, na ndio mwanzo imani kaanza kuingia katika moyo wangu niliposikia hii aya ikisomwa. Hivi wanaumbwa kutoka ni moja katika mawili, ima uwe wewe ndiye muumba lakini useme kuwa mimi nimeumbwa kutoka maana hakuna kitu, ama uwe umeumbwa na hakuna jawabu isipokuwa utakuwa nini? Umeumbwa tu, sababu huwezi kujiumba nafsi yako wewe. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, hivyo umekuja tu umeumbwa kutoka maana hakuna kitu, ama wewe umejiumba mwenyewe. Am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun, ama nyie ndiye mliumba mbingu na ardhi. Kwa ukiangalia hapa jawabu hakuna lingine isipokuwa kuna muumba aliyekuumba subhanahu wa ta'ala. Ta'ammal al-alam kullahu uluwiyahu wa sufliyahu bijami'i ajzaihi. Hebu taamal wewe, zingatia huu ulimwengu wote huu, ulimwengu wa juu na wa chini, kwa kila sehemu katika huu ulimwengu unaoiona, tajiduhu shahidan biithbati sani'ihi wa fatirihi wa malikihi, kila kitu ni ushahidi wa kuwa kuna yule muumba aliyeviumba hivi vitu na anayemiliki. Fa inkaru sani'ihi wa jahduhu fil uquli wal fitri bimanzilati inkari al-ilmi wa jahdihi la farqa bainahuma. Asema kule kukanusha na kukataa kuwa kuna muumba, ukakataa, yani usema kuwa fa inkaru sani'ihi wa jahduhu, fa inkaru sani'i wa jahduhu fil uquli wal fitr, katika akili na fitra za wanadamu kukataa kuwa kuna muumba ni kama kukataa ilmu na kuikanusha kuwa hakuna elimu. Hakuna tofauti baina hivi viwili. Wama tatabajjahu bihi ash-shuyu'iyyah al-yawm min inkari wujud ar-rabb inma huwa min bab al-mukabara. Na kule kujivuna wa komunisti leo kuwa hakuna muumba wala hakuna mola mlezi ni katika mlango wa kibri tu. Wa musadarati nataij al-uquli wal afkar as-sahiha, ni kama wataka kuzuia natija inayopatikana kwa wale wenye fikra na akili sahihi. Kwa sababu mwenye akili sahihi aishia natija yake kuwa yupo Allah. Wao wataka kuweka nini? Kizuizi, watu wasifikirie hivyo. Waman kana bihadhihi almathaba faqad algha aqlahu, na mtu ambaye yuko katika hali kama hii, basi huyu ile akili yake ni kama ameiacha, hataki kuitumia, ameifunga akaitupilia mbali. Wadaa an-nas lisukhriyati minhu, kisha ni kama amewaita watu waje wamfanyie maskhara, wamcheke, hataki kuitumia akili. Qala sha'iru fawa ajaban kayfa yu'sa al-ilahu am kayfa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Ajabu bwana, vipi ataasiwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu juu ya watu wote, anastahili kuabudiwa, au vipi atamkanusha mwenye kumkanusha? Na katika kila tunachokiona ni alama na ishara inayotuonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio fasli ya kwanza tazungumzia kuhusu maana ya tauhid rububia, na kuwa hata washirikina pia hili jambo walikiri na kulikubali, hawawezi kulikimbia. Wallahu almusta'an.
نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.